Wachezaji wa Tanzania ama wazao ambao klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imekwisha kumalizana nao ni pamoja na Nasoro Kapama, mchezaji kutoka Kagera Sugar, miongoni mwa wachezaji kiraka ambaye anakipiga katika nafasi tofauti tofauti. Kapama amemalizana na Simba na hivi sasa ni mwekundu, na ni rasmi kwamba Kagera wamemuaga kwenye ukurasa wao rasmi wa mitandao ya kijamii. Lakini pia ofa ya Kapama inaambatana na mchezaji mwingine mmoja kutoka Kagera, naye pia ambaye ameagwa, lakini wote wanatua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huku pia dili hilo likikamilishwa na Yusuff Mhilu kurejea katika klabu ya Kagera Sugar. Kiraka wa Kagera Sugar Nasoro Kapama amesaini mkataba wa miaka miwili kuweza kuwatumikia Wekundu wa Msimbazi Simba. Kapama ana uwezo wa kuhudumu kama striker, kiungo wa chini na beki wa kati, sehemu ambapo anapamudu vizuri. Pia amewavutia Simba na atajiunga nao tayari. Kurasa rasmi za Kagera Sugar zimemwaga rasmi na kumtakia kila laheri aendako, ijapokuwa hawajataja timu ambayo atakwenda, lakini rasmi iweze kuthibitishia kwamba Nasoro Kapama ni miongoni mwa wachezaji atakaokipiga katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu ujao wa 22-23. Lakini dili hilo la Yusuff Mhilu ambaye atarejea katika klabu ya Kagera Sugar, kulikuwa na option ya kwenda nje ya nchi, lakini Kagera walikuwa na ofa nzuri zaidi kwa Yusuf. Kagera Sugar ni nyumbani siku zote, na hivyo amerejea tena nyumbani katika klabu ambayo alitokea na kujiunga na miamba ya soka hapa nyumbani kwa maana ya Simba Sports Club. Simba wamekuwa hawatangazi wachezaji wao kwa siku za hivi karibuni, hawajawa na pressure juu ya hilo, hivyo pia baadhi ya watu wakiendelea kusubiri na kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kutokea kwa siku za hivi karibuni, lakini kwa kile ambacho wanasubiri kwa kiasi kikubwa kupitia mitandao rasmi ya kijamii ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kuweza kutangaza kile ambacho kinaweza kuwa sehemu ya dili hilo ambalo kwa kiasi kikubwa linakufikia na unafahamu moja kwa moja. Kwa hiyo pokea taarifa hii kuhusiana na Nasoro Kapama, tayari ni mwekundu, na ni taarifa ambayo mimi binafsi nakujuza huku nikiwa nimethibitisha baadhi ya vyanzo muhimu na maalum kabisa kuhusiana na uwepo wake kwenye kikosi cha Simba msimu ujao. Ni miongoni mwa wachezaji wazawa na wachache waliopata nafasi ya kuweza kujiunga na Simba Sports Club, na hivyo kwa kiasi kikubwa mambo yanaendelea kuchukua nafasi. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye ameondoka Kagera na ameagwa ni Hassan Mwaterema, ambaye mchezaji wa Kagera Mwaterema amemalizana na Dodoma Jiji yenye maskani yake jijini Dodoma na kandarasi ya miaka miwili. Hassan ambaye anasifika juu ya ubora wake eneo la mwisho amekamilisha uhamisho ambao Dodoma waliumaliza jijini Tanga. Kila kitu kipo sawa na atajiunga rasmi na Walimazabibu mapema kabla ya kuanza kwa msimu mpya. Hassan Mwaterema ana uwezo wa kucheza kama striker, kiungo mshambuliaji, pia anaweza kufanya hivyo. Lakini miongoni mwa wachezaji wanaotajwa kwamba tayari na yenyewe wamekwisha kumalizana na Kagera, na hivyo hali ndivyo ilivyo. Wamemuaga Nasoro na kumwandika thank you Nasoro Kapama kupitia kwenye ukurasa wao rasmi wa Kagera Sugar Football Club, ambako wameandika thank you Kapama, thanks for everything Nasoro Kapama. Ndivyo ambavyo ameandika, na Nasoro mwenyewe tayari anaonekana hadi kwenye biography yake ameshakwisha kuitoa Kagera, licha ya kwamba hajaeleza ni wapi anapokwenda, lakini vyanzo vyangu vinaeleza Wekundu wa Msimbazi ndio waliomalizana nao. Kwa hiyo dili hilo limekamilika na ndivyo ambavyo lipo. Nasoro Kapama, karibu kwenye challenge nyingine, karibu kwenye changamoto nyingine ya ligi kuu, na hivyo ni miongoni mwa wachezaji wanaotajwa kwamba huenda akafanya vizuri sana akiwa na miamba ya soka hapa nchini Tanzania.